Kwa wanandoa katika familia. Linasemaje wapendwa? Nguzo za furaha katika familia kwa wanandoa. Kama unaangalia hili kanisa utaona kuna nguzo zingine ni nguzo pacha, zingine ni nguzo za kusimama peke yao. Wanasema nyumba na msingi, lakini ikiwa ni jengo kubwa zuri tunatazamisha katika nguzo. Haleluya! Na hivyo basi katika familia pia ziko nguzo ambazo mama na baba wanatakiwa kuzishikilia wakati Yesu akiwa ndiyo ile nguzo kuu. Haleluya. Angalia basi kama ni mpango wa Mungu kwamba wanafamilia wawe na furaha. Na hivyo leo nina familia ya Mr. Helman. Huyu Mr. Helman na mke wake Elizabeth watashare vitu fulani hapa. Tukiangalia tayari nyuma ya pazia kuna kitu tulifanya kidogo, tulijifunza. Na hivyo basi leo tunakuja kwenu tena tukiwa tumekubali kutumika, tukiwarejeshea maelekezo ambayo Mungu ametukumbusha katika siku ya leo kwa ajili ya nguzo za familia. Mr. Helman, habari yako?
Salama kabisa.
Naona una furaha, na moja ya kitu ninachojua una furaha kwa sababu Mungu amekupatia mwanamke mrembo. Kweli si kweli? Mungu akubariki sana Mr.
Kweli kabisa.
Helman.
Amina.
Katika somo letu la nguzo za furaha kwa wanandoa katika familia, ninaamini wewe kama mwanandoa mzoefu umepitia mambo kadha wa kadha ambayo unaweza ukashuhudia, si ndio? Na katika nguzo, kati ya nguzo moja wapo muhimu sana ni kwamba wanawake wengi tunapenda zawadi.
Ndio.
Hey, wanawake tunapenda nini?
Zawadi.
Uongo kweli? Hebu sikia, ikiwa wakati fulani Kaitila ananipatia 500,000, ananiambia kanunue zawadi, 500,000 si kitu kwangu. Ninahitaji zawadi ambayo Kaitila anaenda dukani. Anaenda dukani ananunua. Hivi unajua Kaitila akiniletea kitenge cha 20,000 kina thamani kuliko ile 500,000. Wewe unasemaje? Maana wewe ni baba, hebu tuambie kidogo.
Ni kweli kabisa Mama Kaitila. Wanawake wanapenda zawadi.
Ndio.
Na ukitaka kuona mama amefurahi au nyumbani, manake umekuja na zawadi.
Ndio.
Kwa mara nyingi wanaume tunapotoka tukirudi unakuja na chochote. Lakini kuna zile zawadi za jumla na kuna zawadi zile za pekee. Kwa mama anapenda zile zawadi maalum.
Sasa lakini zawadi huwa zinaletwa siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa tatu, baadaye baba haleti zawadi tena. Kwa nini?
Hiyo ni kutokana na mazoea. Wakati mwingine sasa tunaona mama amezoea, maisha mmeyazoea. Sasa ukianza kufanya hivyo, maana yake sasa umeanza kupoteza zile nguzo za furaha katika familia.
Ndio.
Kwa hiyo zawadi ni kitu ambacho ni endelevu, ni kitu ambacho lazima kila unapotoka, ukisafiri, ukirudi, urudi na zawadi.
Kuna wakati nikiongea na wababa wanasema hatuleti zawadi kwa sababu ya wewe mwanamke mwenyewe ulivyo. Wewe ilishakutokea?
Ilishanitokea huko nyuma, nikaleta nguo nzuri, lakini ile nguo sikuona kama inavaliwa.
Ndio. Wewe jibu tu, simwangalie Eliza yupo hapa. Wewe jibu tu, wala hata kuoni Eliza kuoni. Wewe jibu tu.
Baadaye nikaiona inavaliwa kwingine Ya nikagundua, lakini haijanikatisha kuleta zawadi.
Kijijini. Okay.
Nikaona kwamba ili ule uendelevu wa zawadi uwepo, basi niwe natoka naye.
I say,
Mnatoka mnaenda sehemu ambako zawadi ile ipo, anachagua kwa rangi anazopenda mwenyewe, ili nisipoteze.
Mungu akubariki sana. Wewe ni baba bora. Sikia nikwambie, kuna watu wanatoka kwenye ule mkoa, unasema sasa unaingia sehemu fulani. Ukaletewa hiyo zawadi ikakutwa kijijini, ndo mwisho Eliza. Naamini ulishaacha hiyo tabia, si ndio? Sasa Eliza, sikia bwana. Katika hizi nguzo za familia zinazoleta furaha, mojawapo wanaume wanapenda kula.
Wanaume wanapenda nini?
Kula.
Wanapenda kula. We kama mama, hebu sema vipi sisi wanawake tunafeli wapi hapo? Ikiwa Mungu anataka familia ziwe na furaha, wanandoa wawe na furaha, lakini kwa nini wanaume wakati fulani hawana furaha? Kwa sababu kuna nguzo moja imeangushwa, na nguzo hiyo inaitwa chakula bora. Unaisemeaje hiyo?
Kwanza katika swala la chakula, sisi kama wanawake, unapokuwa katika maandalizi ya kuandaa chakula chako, kwanza uandae mazingira, jikoni kuwe kusafi.
Ndio.
Umeona? Na je, uangalie mume wako anapenda chakula gani?
Aha.
Umeona?
Sasa kwenye hapo kwenye chakula gani? Hapo ndio na ugomvi na wanawake. Wanaume hawapaswi kula sana nyanya chungu, lakini wanawake wanasema nyanya chungu na dagaa inasukuma ugali. Kumbe wanaume wanatakiwa, mwanaume ni mfalme, umuulize anataka kula nini siku hiyo. Mungu akubariki sana.
Amen. Unapoandaa chakula, muulize, unaweza ukawa unafahamu kwamba mume wangu anapenda chakula fulani.
Ndio.
Kiandae vizuri.
Aha.
Tenga mezani. Nenda ukaribishe mume wako, nenda ukae naye ule. Usitenge afu utokomee. Inabidi ukae ule naye. Ikibidi mtengenezee matonge, mlishe, mlishane.
Amina, amina, amina.
Umeona?
Na sio kumtengenezea. Saa nyingine wanaume wanakula kwa haraka, ugali unakatiwa hapa katikati, tonge kubwa linamkwama, anambia mume wangu punguza kidogo, si ndio?
Ndio.
Akina mama tumeitwa kuwa mezani, sio kupika. Unasema Joy, mpelekee babako chakula, na wanawake wengine wanapika vibaya. Kwa namna hiyo tujifunze kila siku kupika. Wakati mwingine unakutana na chapati kama ua la gypsum, hujui ni shilingi 5 hii au ni kitu gani. Akina mama, Elizabeth leo ametuambia wanaume wanapenda kula, tujifunze kupika. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana Elizabeth, Mungu akubariki sana Mr. Herman. Tuonane kipindi kingine.
Amina.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wote wanaopika chapati kama Amoeba, punga mkono. Halo. Nguzo za familia kwa wanandoa. Mungu anahitaji tuwe na furaha. Anahitaji baba na mama wawe na furaha. Siri ya mafanikio, Mama Ellen G. White katika vitabu vyake vya Siri ya Mafanikio sura ya kwanza ametupa maelekezo muhimu sana. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa alikusudia wanandoa hawa wawe na furaha, yenye furaha na raha. Yes, ndiyo muasisi wa ndoa ni Mungu, kwa sababu yeye ana furaha na furaha ndani yake. Alitamani Adamu na Hawa wawe na furaha. Mama White anasema wanandoa wasije wakasahau kabisa kwamba wanapaswa kufanya nyumbani kwao kuwa pachangamfu penye furaha kwa ajili yao na ya watoto wao. Furaha nyumbani, ustawi, ustawi, ustawisha na ustawi na ustawi, na viumbe vingine hustawi, ustawi kwa ajili ya furaha. Baba akiwa na furaha, mama akiwa na furaha, utashangaa hata mbwa na nini ana furaha. Jamani, kuna watu wanafuga mbwa, si ndio? Baba anayekuja na furaha, utamuona mbwa anakuja anatikisa nini? Mkia. Lakini ikiwa baba amekuja amekasirika, mbwa naye anatulia. Kuku je? Kuku wanakuwa na furaha wanapomuona mama anakuwa na furaha, na familia nzima inakuwa na furaha. Kwa hiyo tunapokuwa na furaha tunafanya viumbe wengine nao wanakuwa na nini? Na furaha. Ukiwa na huzuni ni shida. Hapo kina mama tunajua kununa professional. Mama ananuna, akikutana na kikombe anakanyaga, sahani anakanyaga, mazingira yote anajua leo mama amefanyaje? Kavurugwa. Ila ni mpango wa Mungu tuwe na nini? Na furaha. Nguzo za furaha kwa wanandoa. Kitabu cha Nusuru Ndoa Yako ukurasa wa 155 anasema chimbuko la mahusiano mema yataleta furaha kwa wanandoa. Siyo elimu ya dunia hii wala falsafa yoyote, bali ni mnyororo imara kwa mahusiano yao na Mungu kupitia maombi. Tena maombi Yasiyokoma. Zaburi 127 fungu la kwanza nasema, Bwana asipo ujenga mji Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya nini? Lakini Bwana asipolinda mji, waulindao wakesha bure. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya furaha katika maisha ni maombi. Baba na mama, baba na mama tunapaswa kuwa watu wa nini? Wa maombi. Tukiwa na maombi, tukikoseana, tukisameana, tukiomba, Mungu anaturejeshea ile furaha kweli. Angalia wanandoa hao. Ukiona wanandoa hao wanafurahi sana kwa sababu Mungu anajibu maombi yao. Nguzo ya kwanza, kutambua mwenzi wako, kile anachohitaji umtendee kwa majira husika. Hapo sasa, hapo angalia kwenye kiambaza pale, mama anatabasamu na baba anatabasamu. Kila jambo kwa wakati wake. Kuna wakati fulani tunasahau ama hatuelewi ya kwamba hatupaswi kukariri maisha ya ndoa. Vile ulivyomuona mama leo sio utakavyomuona mama kesho, kwa sababu hasa wanawake tunaishi kwa moods. Hivi unajua unaweza ukaamka mama amenuna, uongo kweli? Na ukimuuliza kwa nini umenuna, hana sababu. Umepigwa? Hamna. Huyo ni baba anauliza. Mama, unaumwa? Hamna. Kuna msiba? Hamna. Umekosewa na mtu? Hakuna. Kila kitu hakuna, lakini amevuta mdomo sana, anahitaji hata cheti. Kwa hiyo akina mama wakati fulani tunaishi kwa mudi. Mjue mke wako, mme wako anataka nini kwa majira husika. Jitahidi kumwelewa. Katika kumjua na kumjua na kumwelewa mke wako, vipo vidokezo vidogo vidogo. Kidokezo namba moja, baba anapenda kuheshimiwa. Wanawake wote mnaonisikiliza, sikilizeni. Baba mwanaume anapenda kuheshimiwa. Na kuna wanaume wengine wanapenda kudumishiwa zile mila za nyumbani. Ikiwa nyumbani kwenu mnasalimia kwa kupiga magoti, piga magoti. Kwa nini upige magoti wakati wa uchumba? Ukishaolewa usipige magoti. Ndio nilisema watoto wetu wameshaathirika. Ndio unawakuta wale watoto wakijiita, badala ya kusema sura wachasugu, utamwambia anakuta anaenda sura mai chasugulata. Umeona hiyo? Hiyo kitu haiwezekani, haiwezekani. Wababa wanapenda kuheshimiwa. Lugha unazozitumia kwa baba. Biblia inatuambia baba ni mfalme, anapokuita unasimamaje mbele yake? Mimi Kaitila unaniona ninavyoongea hivi, lakini nikifika kwa mume wangu siongee hivyo. Lazima niongee lugha ya kumshawishi na kumheshimu, aione ile heshima. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Wanaume wanapenda lugha za kutia moyo. Kwa sababu gani? Huyu baba huenda alisoma kwa shida, ametembea katika maisha ya shule kwa shida, alikuwa anafukuzwa karo, anafanya vibarua ndio anaenda kusoma, na sasa amebahatisha maisha, anahitaji faraja. Haleluya! Usimchukulie poa, anahitaji faraja. Maneno yako yawe ya faraja. Kuna wamama wengine wanawaambia wamezao, lione, usinitishe, usiniambie. Mwenzio alikuwa anatembea kaputula imechanika, anauza mihogo apate elimu, na amenunua sofa, na wewe umekaa ndani ya sofa na unamwambia lione. Mungu atusaidie. Wanaume wanapenda kuheshimiwa. Baba anapenda kuheshimiwa. Mama anapenda kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Wakati mwanaume anapenda kuheshimiwa, unamkuta mama anapenda kusifiwa. Akina baba wote mnaonisikia, moja ya nguzo inayotufanya wanawake tusimame ni kusifiwa. Uongo kweli wanawake? Tunapenda kusifiwa. Nikipika ugali mzuri, mniambie mama hongera, ugali wako ni mzuri. Nikivaa vizuri, mwambie mama umevaa vizuri. Angalia mama Kaitila, mfano nimevaa hivi napita.
Wapo wa baba hata ukivaa vizuri ukipita anakuangalia, unajipitisha bwana, unajipitisha bwana, unajipitisha. Unategemea utaambiwa, umepeleka kuambia na wewe naye bwana unanitingisha bwana, kwanza niko umemzibia laptop yake. Wanawake tunapenda kusifiwa. Ikiwa mke wako angalau kuna vitu uliviona, ikiwa ulipenda mwanya wake, msifu kwa mwanya wake. Ikiwa miguu yake hata kama ni midogo, mwambie mke wangu una mguu wa bia. Haleluya. Mwambie una mguu wa konyagi. Haleluya. Msifie. Sisi tukisifiwa huwa tunapendezwa sana na hicho jambo, lakini pia tukisifiwa na masufuria yanasifiwa, na majiko yanasifiwa, chapati nzuri zinapikwa, ugali mzuri unapikwa. Usipomsifia mwanamke anapika ugali una store ya unga. Kila tonge lina unga. Wanawake tunapenda kusifiwa. Jitahidi ndani ya mwezi, andika ratiba yako. Wiki hii nitamsifia kwa miguu. Aha, wiki ijayo nitamsifia kwa pua yake. Hata kama ni kubwa kama Mama Kaitila, sifu, mwambie mke wangu una pua nzuri, hata hivyo unachukua hewa nyingine unanitunzia. Haleluya. Oh yes, tunapenda kusifiwa. Ndio. Baba anapenda kulelewa. Akina baba, haleluya. Akina baba ndio watoto wetu, watoto wasiozeeka wanapenda kulelewa. Ingekuwa tunaelewa wanawake, tungekuwa tunawaosha waume zetu. Wanawake wangapi wanaosha wake zao? Punga mkono. Halo, tuko ICU. Wanaume wanapenda kulelewa. Hawa ni watoto, wanapenda paka mafuta, mbembeleze kama unavyopembeleza mtoto wako unapojifungua. Mbembeleza, baba njoo tule, yuko na kompyuta anachapa. Baba karibu chakula, nakuja. Wao wanajibu nakuja. Na wale makoleriki wanafanya tu hivi kichwa, anamaanisha anafanya nini? Nenda kamguse, mwambie baba njoo ule basi. Wanapenda kulelewa, mlee kama mtoto. Na kuna jambo tunakosea sana. Tukiwa kwenye ndoa bado tuko wawili, tunalea mtoto. Mtoto mkubwa tunamlea, utaoga naye, utampaka mafuta, utambembeleza. Ukipata ujauzito, ukizaa mtoto, mapenzi yote unahamishia kwa mtoto. Sikia nikwambie, huyo ndio mtoto mkubwa. Nyonyesha mtoto, weka pembeni, lea mtoto wako mkubwa. Haleluya. Hao wanapenda kulelewa. Mama anapenda kulindwa. Uongo kweli? Sisi wanawake tunajivunia sana kuwa na mme. Na ukiwa na mme huoni shida yoyote. Mlinde mke wako, mlinde mke wako. Ndiyo, wakati mwingine sisi tunaweza kuonekana na udhaifu sana na kukosea sana hata hadharani, ikiwa katika ukoo wako, familia yako, wanamsonga mke wako, ndiyo amekosea. Mlinde kwanza, baadaye mwambie mke wangu ulikosea. Mlinde, mpatie haki zake za ulinzi ili ajisikie na yeye ni mama bora. Mlinde, hakikisha unampatia namna ya kujiona yeye ameolewa. Akina baba wanapenda kula vizuri. Moja ya pointi nyingine ambayo ndiyo ni kipande cha ile nguzo ya kujua nini anataka, nini hataki, ni kupata muda wa kula na mume wako. Pata muda wa kula na mume wako. Akina mama wote mnaonisikia, akina baba hawakuoa mtoto, akina baba hawajaoa house girl, akina baba hawajaoa ndugu zao wanaoishi nyumbani, amekuoa wewe. Wito wangu leo, wanawake wote wajue nini mume wake anataka. Kula, mpikie mume wako. Mwanaume ni mfalme, anakula kwa oda. Anapoenda kazini, mpigie simu, baba umefika salama, leo utakula nini? Akitaka kurudi, mpigie simu. Unajua haya ni maisha tu na ni mazoea. Ikiwa haukuzoea utaona shida, lakini ukijipangia utaratibu itakuwa sawa. Muulize mume wangu narudi saa ngapi, nikupikia kauji. Kula naye mezani, mlishe. Wakati fulani akimega tonge kubwa, lipunguze asije akaumia koo, lakini wakati fulani umlishe. Haleluya.
Ndio, kuna wanaume wanaenda matonge yanaitwa za mashimo. Tonge kubwa anapiga na nini na shimo. Mwambie no, hii sio tabia njema, tengeneza tonge la kawaida. Alafu inasikitisha ukichukua simu za wamama ukazikagua uone kweli huwa anawasiliana na mume wake, utakuta ameandika vocha, luku, mkate. Hana muda wa kusema mume wangu umefika salama, anaandika tu vocha. Utajua huko baba kwa anataka nini, vocha. Na hata ukimpa vocha hakupigia na kubipu. Wanaume wanapenda kula. Ndio sisi wanaume jamani, mtuelewe wanawake sisi, mtusaidie. Pika vizuri. Hakuna mwanaume, hakuna Mkristo au mtu yoyote aliyeumbwa kula ovyo ovyo. Sasa hivi angalau hata unaweza kwenda kwa mama ntilie ukajifunza. Kama mume wako anapenda mlenda, kajifunze. Unazidiwa hata na mama ntilie. Wali wake leo una njegere, kesho una kunde, kesho kutwa una karoti. Wewe wali wako kila siku tu kama panado. Una rangi ya panado, panado, baba anakula panado. Wewe jifunze kupika. Wanaume wanapenda kula vizuri. Haleluya. Ndio. Tabasamu. House girl sio mtu sahihi wa kupika chakula unless iwe kuna sababu maalum. Wakina mama tunapenda kuhurumiwa. Wanawake tunapenda kuhurumiwa. Zipo nyakati tunaumizwa, lakini tunategemea kama nimeumizwa, nimepata msiba, lia na mimi. Mwangalie yule baba, mume mke wake amepata habari ya msiba, mkumbatie mke wako, lia na yeye. Lakini utakuta kuna wakati baba na mama anapata habari ya msiba, unajua kina mama anaweza akalia kwa nguvu, hata ajui nani amekufa, huenda ni jirani, hata ajui nini kimetokea. Lakini baba unashangaa, namwambia umeanza kujirizaliza hata hatujapanda basi. Je, tukifika sasa itakuwaje? Akina mama, baba mtuhurumie, lieni na sisi. Unaponikumbatia, ndio nimejikata, nimejikata tayari na kisu, niko jikoni, nasema mama yangu nimejikata. Baba unafanya nini? Njoo ulie na mimi, gusa nilipojikata, puliza. Pole sana mke wangu. Ni huyo baba akisikia atasema shika kisu vizuri na wewe, kwa nini unashika vibaya? Huyo ndio baba anatia moyo hapo, umejikata, nimeanguka, njoo niokote. Hiyo ndio Mungu anapenda, lakini ndivyo akina mama tunapenda pia. Baba anapenda usafi. Wakina baba wanapenda usafi, ndio wao sio wasafi sana vile kama wanawake, lakini wanapenda usafi, si ndio? Na sio kwamba wao wako organized sana kama wanawake. Si unajua hata hivyo mme wako ukisafiri ukaacha umemtandikia kitanda, anachofanya wanaume wengi kutengeneza kanjia kakupita, anatokaga anarudi mpaka urudi. Ndio inaweza kuwa hivyo, lakini baba anapenda mama msafi. Haleluya. Kuwa msafi, ndio. Una mtoto unanyonyesha, ndio. Sasa kichumbani kwako ni pasafi. Wanawake wengine katika vyumba vyao pampers ndio ziko chini ya kitanda. Baba akiingia chumbani anapata kusikia harufu ya mkojo. Waebrania 13:4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa hiyo akina baba wanapenda usafi. Haleluya. Baba anapenda uwazi na uaminifu. Baba anapenda uwazi na uaminifu. Ni vyema sana wanawake tukajua moja ya nguzo iletayo furaha ni kuwa mwaminifu. Ikiwa umekosea, mwambie mume wangu, ninaomba radhi, kwa kweli hapa nimekosea. Ikiwa kuna kitu mume wako amesahau kinamuhusu, tafadhali mrudishie. Huwezi jua kupima uaminifu ama la. Kwa mfano, kuna nyakati akina baba huwa wanasahau pesa zao kwenye mifuko. Jamani, uongo kweli? Kina baba amesahau 10,000, amesahau 1,000. Mama akiwa anaenda kufua nguo, anafungua mifuko, anakuta 10,000, anasema oh yes, Mungu umejibu maombi. Uliomba nini kuachiwa 10,000? Rudisha pesa ya mume wako, anataka uwe mwaminifu. Acha tabia ya kutokuwa nini mwaminifu. Huenda wakati mwingine unachukua ni zaka. Kwa hiyo baba anapenda uaminifu.
Mama anapenda zawadi aliyonunuliwa na baba. Hiyo nilianza kuongea kidogo. Jamani, tunahitaji. Umemuona huyo mama amevaa kitenge, amevaa kofia ambayo mume wake ameleta, anafurahi sana. Na hivyo basi sisi akina mama pamoja na mimi tunawaalika wanaume wote kuletewa zawadi mnazonunua nyewe wenyewe. Ikiwa utaniletea na ukaona kama alivyokuwa nasema familia tuliyokuwa nayo hapa mzee Herman kwamba mbona ameipeleka kijijini, muulize kwa nini mama umepeleka kijijini, atakwambia huenda rangi ni mbaya, nilitamani twende wote. Kwa hiyo kwa namna hiyo jitahidi kufanya vile ambavyo yeye amekuelekeza. Kiukweli tunapenda zawadi, ndio maana wakati wa uchumba kwa kweli tuliwavuna. Hebu flashback ukumbuke wakati wa uchumba wako ni zawadi ngapi ulileta? Jibu nalo na usimwambie jirani yako. Baba anapenda chakula cha macho. Je, unajua chakula cha macho? Wanaume wengi wameumbwa kwa kutamani. Wanaume wengi wameumbwa kwa kutamani. Na hivyo wanandoa, wanawake wote mnaonisikiliza, lazima mlishe waume zenu, tulishe waume zetu chakula cha macho. Ikiwa sasa mwanaume anatamani, na wewe mwanamke uliolewa, siku zote pambana kumtamanisha mme wako. Sio kila siku, kila siku unakuwa unafanya mambo ambayo yamepitwa na wakati. Vaa vizuri, onekana vizuri, tabasamu la uchumba litumie, na ndio utaweza kumwezesha mme wako. Kuna wakati anaona kwenye TV kuna mamisi wanapita warembo, wamevaa vizuri, anavutwa kama binadamu. Na wewe mama unavyojielewa, ikiwa umeona hiyo, ukirudi chumbani na wewe unavaa kale kanguo kama mamisi, unaenda unamwambia hey, aha, unamrudisha anakuwa live, unamtoa kule kwenye TV unamleta hapo, maana wao wanapenda nini? Kutamani. Haleluya. Niliwaambia siku moja, wanawake wengine unakuta kwa kweli nywele achani, sasa unatamani waje? Ana kofia ya I will go kama ya Mama Kaitila, ndio akivaa asubuhi hachani nywele, akirudi usiku akiitoa hivi, hey, mwanaume akiona naona mweu si mweu, chizi si chizi, ni mjumbe kutoka Mirembe Hospital. Sasa anakutamani vipi jamani? Ndio, anakutamani vipi? Ujui nguo gani ya kulalia na nguo gani si ya kulalia. Unajiwahi kulala, akija kukufunua hivi anakuta umevaa t-shirt imeandikwa ukimwi unaua, anajiuliza nimeshakufa au ndio nataka kuuawa? Au t-shirt imeandikwa pambano kuu. Jamani, lazima tukae kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo nyingine ni utii kwa Mungu. Tutaendelea na masomo yetu. Napenda kualika wote turudi magotini mwa Bwana. Yeye atatuwezesha. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupatia katika somo la leo. Endelea kutubariki tuweze kusimamisha nguzo zetu vyema, na katika nguzo hizi tulizojifunza kwa nguvu zetu hatuwezi, wewe muumbaji wetu tuwezeshe kuzisimamia ili familia zetu zikawe na furaha. Kwa jina la Yesu, amina.